Kuomba, yeye ndo anapiga miayo. Yeye hana kosa, ila hajui kuomba na imani yake na yule roho wa maombi hajaingia ndani. Mtu ambaye hajui kuomba akawa ndani yake hana nia mbaya, lakini anamfuata Mungu, hata kama anapiga miayo anapigia kwenye maombi, huyo mtu anaweza akajengwa au akaanza kujaziwa ile nguvu na mwingine yeyote mwenye ile. Ukiwa kwenye nguvu za Mungu ukaona uwepo umekushukia, kuna mtu mwingine na wewe ule uwepo unakuchanganya, unakuelemea. Unaweza ukaenda kwa asiyekuwa na uwepo ukamshika, mkaanza kugawana ile portion, na yeye akaanza kupokea ile neema.
Amen.
Na biashara zake zikaanza kubadilika.
Amina.
Wakati wewe ulikuwa huombei biashara, ila yeye alikuwa na tatizo la biashara. Ile kitendo cha kuconnect anaanza kufanikiwa kwenye biashara, na wewe Mungu anaanza kukushushia nguvu zitakazofanya kitu kingine.
Hallelujah. Amen.
Wacha nikueleze kitu. Achana na huyu ambaye ukitaka kuomba mpaka muamshe, mvute, mpaka mmwagie maji sikioni na nini. Muda ni wa maombi. Nimeona vituko sana madhabahu. Kuna mtu mwingine asipoamshwa yeye anafikiri ni raha kulala, kwamba nimesahaulika kuamshwa, wacha nipige mbomji. Kumbe anapoteza haki kwenye ulimwengu wa roho. Hii season inakuja mwaka kwa mwaka, ikijirudia ni mission nyingine ya mwezi mmoja, wiki moja, wiki mbili, pengine ya siku tatu, ndo zinakujaga baada ya hii. Hii ndo mission kubwa ya prayer iliyoandaa mwaka mzima na maisha mengine yanayokuja.
Yes.
Hii sasa ukiona mtu analala tu, hawezi kuomba, hawezi kufanya hivi, hawezi kuamka, akitaka kuamshwa mpaka akasuguliwa, ageuzwe, ainuliwe mpaka kichwa, kandamizwe kama ugomvi, ndo aambiwe usingizi umtoke aje kuomba. Huyo ni maskini wa akili na ni maskini wa roho wa Mungu.